Mpendwa msikilizaji wetu na mfuatiliaji wetu wa vipindi hivi vya sala ya asubuhi pamoja na mafundisho ya asubuhi kutoka kanisa letu Anglican la Mtakatifu Albano hapa Upanga, Dar es Salaam. Karibu tena katika kipindi hiki cha asubuhi ya leo, na napenda kukukaribisha kwa maana kwamba tumekuwa tukitafakari kwa pamoja kwa muda kipindi hiki cha Majilio, na wiki hii yote tunatafakari ujumbe wa kumngojea Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo nitaka kusema na wewe kutoka katika ile Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 2, angalia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za Mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yupo wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu wote, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao walipomwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda na tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na kisha mkimwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, na hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kuu mno, na wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakamwangukia wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii nyingine tena ulioiachilia kwetu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na unaendelea kutuimarisha katika imani. Jina lako litukuzwe daima. Amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tunaendelea na tafakari yetu katika kipindi hiki cha Majilio, na wiki hii ni wiki ya tatu katika wakati wa Majilio au kipindi cha Majilio. Na wazo ambalo tumeendelea kulitafakari tangu Jumapili ni kumtengenezea Bwana njia. Na ujumbe wa leo ambao nimekuletea unatoka katika Injili ya Mathayo ile sura ya 2, ukiangalia ule mstari wa kwanza mpaka wa 7, juu ya habari ya mamajusi ambao waliiona nyota ya Bwana wetu Yesu Kristo wakiwa huko mashariki. Na jambo ambalo pengine utalishangaa kwa namna ambayo Mungu alifanya ni kwamba ile nyota ilikuwa inatembea na wao walikuwa wanaitazama kutoka kule walikotoka mpaka wakafika Yerusalemu. Na katika mji ule wa Yerusalemu Yesu alizaliwa katika kitongoji cha Bethlehem. Lakini walipofika pale Yerusalemu, nyota ikawa imeganda pale Yerusalemu. Alafu hawa mamajusi ambao walikuwa ni wafalme watatu kulingana na maandiko waliotoka mashariki wakaongozwa kwenda nyumbani kwa Herode. Herode alikuwa mfalme wakati ule anatawala pale Yerusalemu, na yeye hakuwa Myahudi, lakini maandiko yanasema alikuwa naye anatazamia juu ya habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna tofauti ambayo wale wafalme watatu, yani hao mamajusi walikuwa nayo. Basi Herode alipopata ujumbe kwamba mamajusi wamefika kwake, naye akaamua kuwaita wakuu wa makuhani ili waje kumtafsiria kama kile walichokuwa wanasema mamajusi ni sahihi. Na wale wakuu wa makuhani wakafungua vitabu vyao wakasema, hakika ni kweli imeandikwa, na maandiko haya yalikuwa yameandikwa kwa muda mrefu, wakisema kwamba katika Bethlehemu ya Yuda ndipo ambapo angezaliwa Masihi. Kwa hiyo Herode akathibitisha lile neno, akathibitisha hakika kwamba ni kweli Yesu amezaliwa. Moyoni mwake Herode, moyo ulikuwa umemwaka kidogo, umeumia kwa namna ambavyo wale wafalme wamekuja kumsujudia mfalme. Kwa alichokifanya Herode, Ni kuambia nyinyi nendeni, alafu mkifika pale ambapo Yesu amezaliwa, basi mchunguze. Biblia inasema mchunguze sana mambo ya mtoto. Nataka nikuambie kwenye maisha yetu haya, sio watu wote wanaokuja kwa ajili ya kuja kukuona pale ambapo unapatikana na jambo baya au zuri, au umepatikana na neema, au pengine mtoto amezaliwa, basi wote wana nia njema. Hawa walitumwa na Herode mamajusi, ingawa walikuwa na safari yao, walipopita kwa Herode, Herode akawawekea na maneno yao, nao walikuwa wafalme kwenye maeneo yao, lakini Biblia inasema Herode akawaambia, ninyi nendeni, lakini waende wakachunguze sana habari zake, alafu wamletee zile habari. Unaona kuna jambo hapa ambalo limejificha sana. Kwa nini Herode anataka wachunguze sana habari za mtoto? Kwanza alisikia kwamba yule mtoto aliyezaliwa, yani Bwana wetu Yesu Kristo, ni mfalme. Na Herode wakati ule alikuwa na umri mkubwa tu. Unajua kuna watu wanaweza kuanzisha vita kwenye maisha yako bila kujali kwamba hiyo nafasi anayokupigia vita ataingia au ataingia. Kuna watu wanaweza kupiga vita bila kujali kwamba pengine kuna jitihada fulani anatakiwa afanye, pengine ajielimishe, afanye nini. Anaweza kukupiga vita kwenye cheo ambacho yeye mwenyewe hawezi kukifikia. Ndivyo adui shetani alivyo. Na shetani anatumia wanadamu kufanya vita. Herode anafanya vita na Yesu. Ingawa Yesu alikuwa bado mtoto mdogo, yuko bado kwenye kakitanda kama mtoto mdogo, lakini Herode anaona kule ambako Yesu anakwenda. Watu wengi wanaona kule tunakokwenda. Watu wengi wanajua pale tulipo, lakini hawajui historia yetu, hawajui michakato yetu. Herode alikuwa hajui maandiko jinsi ambavyo alikuwa anatabiri juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo pale Yerusalemu. Jambo ambalo unaweza ukajiuliza, kwa nini Mungu alimficha Herode asijue kwamba Yesu amezaliwa Bethlehem? Alafu Mungu huyo huyo anaachilia nyota ambayo waliiona wale mamajusi kutoka mashariki iende mpaka ifike pale Yerusalemu, alafu ikaganda katika mji ule wa Yerusalemu, alafu wakaingia nyumbani kwa Herode. Kwa nini Mungu aliachilia mambo haya? Mungu huyu akaachilia Bikira Mariamu atoke kule walikotoka Galilaya, Nazareti, wafike Bethlehem, alafu waingie kwenye holi la ng'ombe, Yesu akazaliwe kwenye holi la ng'ombe. Kwa nini Mungu anaruhusu mambo haya? Mungu kwa nini anaruhusu Yesu azaliwe kwenye mji ule ambao Herode anainuka, anainua wivu kwa ajili ya kupambana na mtoto Yesu? Kwa nini Mungu anaachilia mambo haya? Inawezekana unapita kwenye wakati namna hiyo. Unaanza kumuuliza Mungu, kwa nini umeachilia niingie kwenye familia ambayo ina vita na mimi? Niingie kwenye ofisi ambayo watu wananipiga vita? Kwa nini niko kwenye utumishi ambao kila nikiamka ninaona vita, ninaona vita kila mahali? Lakini nataka nikuambie kwamba Mungu aliyeachilia Yesu azaliwe Bethlehem, maanake ndiyo yule aliyetengeneza mazingira ya mamajusi kwenda kumsujudia. Wale mamajusi wakatoa dhahabu, fedha, uvumba na manimane. Alafu ukienda mbele kabisa kwenye yale maandiko tulikomalizia ule mstari wa 8, 9 na kuendelea pale, maandiko yanasema Mungu akawatokea wale mamajusi, alafu akawatawanyisha kwenda kwa njia nyingine. Hawakurudi kwa njia ile ambayo Herode alikuwa anatamani warudi kule, ili wamletee habari walizozichunguza juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini usiku Mungu aliyeachilia Yusufu na Mariamu wakamzaa Yesu kwenye holi la ng'ombe, ndio yeye ambaye alipeleka ndoto kwa Yusufu usiku kupitia malaika, alafu akamwambia mchukue mtoto, mchukue na mama yake Mariamu, wakiwa bado wanamwangalia mtoto katika umri mdogo sana, sijui wa siku mbili siku tatu, alafu akawatawanyishia waende Misri, ambako Mungu alikuwa amesema kwamba watakaa kule mpaka mtoto akue na Herode awe ameshakufa. Kuna wakati Mungu anakuachilia kwenye mazingira ambayo kwako unaona ni mateso, kwenye mazingira ambayo kwako unaona kuna vita, kwenye mazingira ambayo kwako unaona hapa sipiti, hapa sitoboi. Lakini nataka nikuambie kwa jina la Yesu Kristo, kama Mungu ndiye aliyeachilia hiyo neema, mwenyewe atailinda hiyo neema ambayo amekupa, bila kujali pengine watu wanasema nini, bila kujali mazingira yanasema nini, bila kujali pengine haya ni magumu ya muda gani, lakini muamini Bwana. Kama amekupa kazi, atailinda kazi yako. Kama amekupa ndoa, atailinda ndoa yako. Kama amekupa watoto, atawalinda watoto wako. Kama kuna biashara mahali amekupa, Mungu atakufanikisha. Natamani siku ya leo kaione hii furaha ya Mungu. Na tunapotafakari katika kipindi hiki cha Majilio, angalia jinsi mazingira yalivyokuwa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nilisema jana kwamba Mariamu alipopata ujauzito, yani mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Haikuwa chaguo lake. Biblia inasema alikuwa ndo ameposwa hivi karibuni na Yosefu au Yusufu. Kwa hiyo maana yake alikuwa anatamani aingie kwenye ndoa. Lakini anapoletewa ule ujumbe na Gabrieli, Mariamu akaingia kwa hofu akasema, linawezekanaje neno hili? Alafu Gabrieli malaika akasema, uweza wa aliye juu utakujilia, kwa sababu kinachozaliwa ni kitakatifu. Kwa hiyo kinapozaliwa kitu kitakatifu, tafsiri yake ni nini? Mungu mwenyewe anayekiachilia kile kitakatifu anaenda kukilinda. Bikira Mariamu alipozungumza na Gabrieli, nguvu ya Roho Mtakatifu ikamwingia, alafu Biblia inasema akaondoka akaenda mpaka mji wa Galilaya kule alikokuwa Elizabeth, akakaa na Elizabeth ili aweze kumsimulia yale yaliyotukia. Lakini anapokutana na Elizabeth, nguvu ya Roho Mtakatifu ikaingia katikati yao. Waliposalimiana tu na Elizabeth, maandiko yanasema Elizabeth akapata nguvu ile, alafu Roho Mtakatifu akiwa amemjilia Elizabeth, kitoto kichanga kikaruka tumboni mwake. Alafu Mariamu wakati anamsalimia Elizabeth, Elizabeth anasema, salamu hii ni ya namna gani kutoka kwa Bwana wangu, Yesu akiwa tumboni. Alafu akamwambia Bikira Mariamu, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Hakuna jambo ambalo Mungu analifanya kwa ushuhuda mkubwa afu ataliacha likakaa kama kawaida. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu, kama Mungu amepanda kitu ndani yako, kuna mambo makubwa yatatokea kwako na watu watashangaa. Bikira Mariamu anaweza kututhibitishia haya. Kabla ya kuzaa kwake, maandiko yanasema akiwa mjamzito, Mungu aliyeachilia Mariamu apate ujauzito ndiye aliyetuma ujumbe usiku kwa Yusufu. Soma ile Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa 18, akamwambia Yusufu kwamba usimwache Mariamu kwa sababu ana mimba ya Roho Mtakatifu. Na yeye alipopata habari hiyo Yusufu, Biblia inasema akiazimia Yusufu kwanza kumwacha kwa siri, lakini alipopata ile ujumbe akamchukua Mariamu. Hakuna jambo ambalo Mungu amelifunga katika roho alafu likaharibiwa na wanadamu. Herode tunaona habari zake, anatuma mamajusi waende wakachunguze habari za Yesu, alafu wamletee yeye taarifa, alafu naye anasema niende na mimi nikamsujudie. Lakini nia yake ovu ndani Mungu alishaiona. Mungu anajua mipango yetu hata kabla ya kutenda, sababu yeye anaangalia mwisho wetu tangu mwanzo. Anatujua sisi vizuri, anaweza kuhesabu hata nywele za kichwa chetu. Ametuandika kwenye kitanga cha mikono yake. Kwa hiyo anajua hata matatizo yetu. Mungu anajua kwamba una struggle, unahangaika. Mungu anajua kwamba unapita kwenye mapito magumu. Mungu anajua unapita kwenye changamoto ngumu. Mungu anajua kwamba kuna mateso unapitia. Kwa hiyo nini najaribu kusema na wewe siku ya leo? Endelea kumtegemea Mungu. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kumtafakari Mungu kila siku. Ni kweli maadui wako, lakini angalia habari ya Herode na Yesu. Angalia habari ya Farao na wana wa Israeli. Mungu alivyowaokoa. Mungu aliyefanya wakati ule wana wa Israeli wanatoka Misri, akatengeneza Pasaka ya kuwatoa kule Misri, ile Kutoka sura ya 12. Kwenye miimo yao ya milango wakapaka ile damu ya ukombozi. Akamwambia Musa wachukue sasa taifa, akawapitisha kwenye nchi ambayo mbele kulikuwa na bahari ya Shamu, kulikuwa na milima, kulikuwa na nyoka, kulikuwa na miba na kadhalika, kulikuwa na njaa barabarani, lakini alifanya neema. Ndio Mungu aliyetengeneza njia baharini, ndio Mungu aliyetengeneza mana jangwani, ndio Mungu aliyekuwa ametengeneza miujiza ile 10 ambayo Farao alistajabia. Ndio Mungu huyo huyo aliyewaachilia wana wa Israeli waingie kwenye mateso kabla ya hapo. Ninajaribu kusema na wewe ni kwamba ukombozi upo katikati ya vita unaopitia. Neema ipo katikati ya mapito unaopitia. Baraka zipo katikati ya nguvu zinazovutana na wewe. Endelea kumtumaini Mungu. Herode anapopanga sasa kwenda kumangamiza Yesu, Mungu ameshamuondoa Yesu siku nyingi. Mungu aliyeachilia Yesu azaliwe pale Bethlehem ndio huyo huyo aliyemuondoa Yesu pale Bethlehem. Mungu aliyeachilia ukae kwenye hiyo ofisi ndio huyo huyo atakaye kutengenezea mazingira ya kushinda hiyo vita ambayo unapitia. Angalia Yeremia ile sura ya kwanza ule mstari wa 11 12, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Lakini mstari wa 19 anasema watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Kwa nini? Yeye Bwana yuko pamoja na wewe ili apate kukuokoa. Anasema kwenye Isaya ile sura 43, Isaya sura 41, usiogope. Muangalie Mungu, mtazame Mungu, tengeneza mazingira ya furaha ndani yako. Unajua kuna watu wanatengeneza mazingira ya huzuni. Yaani mtu anatembea na huzuni yake, anataka kukuletea wewe huzuni hiyo ikae ndani ya moyo wako. Kataa kwa jina la Yesu. Unapitia kwenye changamoto ndio, lakini Mungu anaona kwamba kuna mahali anakupeleka, kuna mahali amekufanikisha. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumtegemea Mungu katika kipindi hiki cha Majilio. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, tunakushukuru na kukutukuza milele yote kwa ajili ya ujumbe wako ambao umeachilia kwetu kwenye Injili ya Yohana, Injili ya Mathayo, samahani, Injili ya Mathayo hii sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tunapotazama mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapotazama wale mamajusi waliotoka mashariki na wakafika pale Yerusalemu, wakati ile nyota ilishindwa kuendelea mbele, na wakafika nyumbani kwa Herode, na Herode akatamaki, Herode akafadhaika, na Yerusalemu yote pia. Kwa nia ya ovu, Herode anawaambia wale mamajusi wakachunguze sana habari za Yesu ili na yeye apate kwenda, lakini kwa nia ovu ya kupata kumdhuru. Wewe Mungu uliyeachilia Yesu azaliwe Bethlehem katika mazingira ambayo Herode anamtafuta, ndiye uliyetengeneza pia mazingira ya Yusufu kumchukua Bwana wetu Yesu Kristo na Mariamu kukimbilia kule Misri. Ungeachilia Yesu akazaliwe kule Misri, lakini kusudi lako lilikuwa kubwa sana kwa ajili ya ukombozi wetu na kutuonyesha kwamba hata kama tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, tusiyaogope mabaya. Wewe uliyeachilia neema kwetu, utailinda hiyo neema. Endelea kutuinua, endelea kutusaidia, endelea kututegemeza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tupitapo katika maji mengi, e Bwana Mtakatifu, tuna hakika kabisa tutagharikika. Tulinde siku ya leo, tubariki, tuongoze, tutunze kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu Mtakatifu, mlinde mtumishi wako huyu ambaye anasikiliza ujumbe huu. Kwenye afya yake mponye na kumfungua katika jina la Yesu Kristo. Muhifadhi hai, mtunze yeye na nyumba yake na watoto wake na kila chochote alichokuwa nacho, biashara yake. E Bwana, ibariki, iongoze njia yake iliyo njema, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.